Hujambo na karibu popote pale ulipo mtazamaji wa UBA TV. Jina langu ni Ramadhan Amin, lakini nyuma ya kamera yupo Humphrey Cameron. Kuelekea kwenye mchezo wa Young African dhidi ya CBE, mchezo wa marudiano mchezo wa marudiano wa Champions League ambao mchezo wa kwanza ulipigwa pale katika dimba la Abebe Bikila, mchezo ambao Young Africans aliibuka na ushindi wa goli moja. Wengi wamezungumza kuwa ni ushindi mwembamba kwa Young Africans, wengi hawakutegemea, lakini leo mwitikio umekuwa mkubwa sana kuelekea kwenye mchezo huu, mashabiki wa Yanga kutoka Dar es Salaam kuelekea Zanzibar. Hapa tuko katika boti kuelekea katika mchezo huo, lakini mashabiki wamejitokeza kwa wingi. Wana nini cha kuzungumza kuelekea kwenye mchezo huu? Kipi ambacho kimewahamasisha kuelekea kwenye mchezo huu? Tunao hapa, nimemwona Frank Yanga, lakini J4, lakini na wengine wengi ambao wamehusika katika safari hii kuelekea kuipa sapoti Young Africans ambao inapiga pale katika dimba la New Amaan Complex Zanzibar. Tuko nao hapa, tuendelee kuzungumza nao. Franki, kipi kimekushawishi leo mzee wangu? Maana mara ya mwisho nazungumza nawe unaniambia unaondoka Alhamisi. Nimeshtuka sana kukuona leo hapa.
Huo ni mipango tu ya binadamu, kwa sababu ukiondoa maisha ya football kuna maisha mengine baadaye, lakini pia ni mbinu. Sisi mashabiki ujue tuna mbinu nyingi. Kwa hiyo usije ukasema oh, timu inashinda tu. Kuna mbinu. Kwa hiyo tunamuona mechi tutumie mbinu hii. Kuna wengine wametangulia, sisi na wenzetu tutabageni, kwa sababu hatuwezi tukaenda sehemu moja wote. Je, mkitekewa sehemu moja? Kwa hiyo kuna wengine watabaki kwa ajili ya mapambano mengine.
Mnapokea vipi taarifa ya kucheza mchezo katika dimba la New Amaan Complex kuliacha dimba la Benjamin Mkapa? Wengi wamezungumza kuwa mmewakimbia wenye dimba lao.
Kwanza tushukuru Mungu, viongozi wetu wanaupiga mwingi, kwa sababu Tanzania bara na Zanzibar hao ni ndugu. Sawa. Kwa hiyo burudani ya Young Africans ambayo inaonyeshwa uwanja wa Chamazi, uwanja wa Taifa, hata Wazanzibari pia wanaitamani. Kwa hiyo kama viongozi wetu wameliona hilo, mwisho wa siku hii burudani inatoka huku inaenda huku. Maanake tunapata vyote viwili. Tunapata mashabiki wa Zanzibar ambao ni wengi, tunapata mashabiki kama sisi ambao tunatoka Tanzania bara kwenda huku. Maanake tunaunganisha nguvu kwa ajili ya jambo moja, kwa sababu klabu yetu kwa mwaka huu inawezekana ndio klabu ya kwanza kufuzu hatua ya makundi. Sawa? Hivi vingine ni story tu kwamba bwana huyu atafuzu hatua ya shirikisho, huyu atafuzu hatua ya huku. Uliona Azam kapotea, Coastal Union kapotea, lakini Young African kwa kupoteza ubora, kwa kuendelea na ubora wake wa msimu miwili mitatu bado tunaendeleza pale tulikoishia. Kuileta mechi Zanzibar, kama kuna Mtanzania ambaye atadoubt hilo jambo, lazima apelekwe kwenye kipimo kile cha mkojo, kwa sababu inawezekana kidogo elimu yake ni ndogo.
Naam, mchezo wa kwanza kwenu matokeo ni kama hamkuyapenda hivi, kama Yanga ameupiga sana mwingi, kosa kosa nyingi. Matarajio ya mchezo huu vipi?
Brother,
Au mnaenda kuzuia?
swali la kizushi sana, umeniuliza swali zuri sana. Hivi mechi ya kwanza Yanga kashinda ugenini, si ndio hivyo? Unapata wapi ujasiri wa kuniuliza swali kwamba mtu kashinda ugenini? Maana yake anakuja kufocus tena nyumbani ashinde tena. Si umeshinda ugenini shi wangu, na tuna mzigo wa mama milioni 5 ujue pale kushinda mechi ugenini.
Lakini wapo wanapoteza ugenini mzee wangu, nyumbani.
Yeah. Ndio nasemaje, mtani wangu ambaye ni Kolo ugenini katoa sare, mimi nimeshinda ugenini.
Na upo naye hapa na kusupport.
Nipo naye, maana yake yeye kaona burudani ipo huku.
Mimi nataka nimuulize kitu.
Unaweza kushangaa huyu yaani unaweza kushangaa huyu akapotelea huku huku. Yanga ushindi watakaopata huku, huyu akapotelea huku. Hasirudi tena huku, kwa sababu akirudi huku haizi kukipata kile ambacho amekiacha huku.
Maneno mengi yamezungumzwa kwamba mchezo wa kuvutia zaidi ni mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli. Lakini namshangaa Mwamba anakuja kwa
Mchezo wa kuvutia wapi? Kombe la shirikisho na Champions League, sehemu ipi yenye ushawishi?
kitu anasema Simba ndo kama bado, yani ni hamna huyu, huna uhakika kwamba huyu atashinda, huyu atashinda. Yani
Kombe la shirikisho na Champions League ni sehemu ipi yenye ushawishi? Champions League ndio yenye ushawishi brother. Yaani shirikisho huku unaweza kukutana na vitimu ambavyo hujawahi kukutana navyo na vikakukazia kweli kweli. Ndio hicho Simba anachokutana nacho. Hajawahi kucheza na wale Tripoli. Kwa hiyo hajui ubora wao. Mwisho wa siku amekutana na surprise, lazima apate tabu, lakini yote kwa yote tuwaambie kwamba mechi ya kesho, mechi ya Simba sasa. Wale ni watani zetu, lazima tuwaambie ukweli. Wagangamale kesho wasipogangamala linaweza likawakuta kubwa ambalo hawataweza kulizaminia. Na niwaambie
bwana, wewe unasemaje mzee wangu?
Kwa mimi niseme tu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia na safari hii ya kwenda kuwatazama Yanga. Waomba Yanga wasiwe
umeona chuma,
sikiliza.
usije ukadondoka.
Mimi ninachoomba Yanga wasitutupie maneno ya kusema sisi bado wadogo.
Usije ukadondoka.
Yanga ni wadogo kwa sababu msimu huu ni mwaka wa pili wao kushiriki.
Kwa hiyo kama ni mwaka wa pili kushiriki, ina maana kwamba nao wanatakiwa wajitahidi sana kwa mchezo huu wa leo.
Ba
Mimi ninachowaomba
namgusisha na medali ujue medali. Shika na medali kidogo, medali.
wajitahidi wacheze mpira, wasiwe na maneno. Kuwa na maneno mengi sio kushinda. Kikubwa mechi ni uwanjani. Dakika 90 ndio zenye kuamua mechi na ndio kwenye kuamua kila kitu kilichokuwepo ndani ya uwanja.
Lakini hapo naenda kuisupport Yanga ishinde.
Mimi ni mwana michezo, yani mimi kwanza naipenda soka. Popote mpira wa miguu unapochezwa.
Atutajie wachezaji gani wa Yanga unawapenda watu gani?
Pengine nani anakuvutia ndani ya kikosi cha Yanga?
Nani?
Na mchezaji gani anakuvutia ndani ya kikosi cha Yanga?
Kwa pale Yanga mimi bwana, nisiseme unafiki, kuna wachezaji wawili tu.
Nini? Hebu taja.
Aucho na goalkeeping.
Kijara.
Hawa wachezaji kama watakuja kuachia Yanga, na mimi mmoja wapo wa kuwalaumu sana Yanga.
Kwa hiyo ukimchukua Debora Fernandes Mavambo na Khalid Aucho unaondoka na Aucho.
Yaani uliniuliza swali kwa upande wa Yanga.
Wewe maliza hapo hapo, wewe siongee tu mambo.
Hamna. Yaani wewe uliniuliza
Malizia.
Undugu umara.
swali la Yanga.
Hapo sasa nakuuliza sasa.
Naam.
Debora Fernandes Mavambo na Khalid Aucho unaondoka na nani?
Kwa pale mimi nitaondoka na Debora.
Haya bana, tuseme haya sawa.
Pengine unaona kitu gani ambacho special sana Debora Fernandes anacho kumzidi Khalid Aucho?
Yule bwana mimi nampenda kwa sababu yeye anafanya kazi mbili ndani ya uwanja. Kwenye kukaba pia kwenye ushambuliaji. Sababu yeye kuna wakati endapo ataona timu imezidiwa kwenye ushambuliaji, yeye ni miongoni mwa watu wanafanyaje? Wanaoza. Hamna. Ni miongoni mwa watu wenye maamuzi ya haraka sana ndani ya uwanja.
Ushawahi kukutana na Aucho live hivi?
Hapana.
Ah, basi jaribu siku moja kukutana na Aucho live tu hivi.
Naam.
Hilo
J4, tumalize mzee wangu. Una nini la kuongea kwenye mchezo huu?
Sisi mchezo huu sasa tunaenda huku kwa imani kubwa sana na ushindi upo. Na wale tunawapiga si chini goli 4. Amini kwamba hilo.
Hamasa.
Yani kwanza watu waende kwa wawe na furaha sana, burudani iko wote.
burudani kwa Zanzibar, burudani tunaipeleka Zanzibar.
Yaani huku burudani mwanzo mwisho. Yaani kuwa na asilimia zote tunapiga goli 4. Hata goli moja kupatia machozi hawapati wale pale. Amini kwamba 4, nakwambia tunapiga 60 goli 4.
Mnashinda goli ngapi? Kwa wale wanaobeti
Yaani aende na mkeka huo hapo.
una leo ukisema uanze na striker. Kuna pale tumemwona mechi iliyopita nani Baleke aliingia sabu.
Kaingia sabu.
Tunamwona Mzize yupo, Prince Mpumelelo Dube yupo.
Ndio.
Unaanza na nani? Kwa kile
Kwa Tuanze na Dube yule yule bwana.
ambacho alikianza
Na Dube yule tunaanza naye. Tunaanza na Dube huyo.
na kosa kosa zile.
Hizo hizo tunakosana, tunaanza na Dube wewe.
Mfalme, mfalme.
Prince Dube.
Mfalme, mfalme.
Tunaanza naye. Wewe.
Bwana, mimi niwashukuru sana.
Pamoja sana.
Haya sasa.
Woyo woyo.
Oyo, oyo, oyo.
Woyo woyo woyo.
Oyo, oyo, oyo.
Woyo woyo woyo.
Oyo, oyo, oyo.
Ya.
Leo, leo ndo leo.
Leo ndo leo.
Leo, kivumbi na jasho leo.
Leo kivumbi na jasho leo. Leo.
Leo, leo ndo leo. Leo, kivumbi na jasho leo.
Tulizani wana wasichana kwenye vikao vyao wanaongea sana.
Sana tuliongea sana, tuliza.
Basi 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 natosha tosha.
Naam, hilo ni shangwe la mashabiki wa Young Africans kuelekea kwenye mchezo wao wa marudiano dhidi ya CBE, mchezo unaopigwa pale katika dimba la New Amaan Complex Zanzibar. Mengi yamezungumzwa hapa, shangwe ni kubwa, mwitikio ni mkubwa ndani ya boti hili. Kweli kiukweli mashabiki wamefurahishwa na jambo la Young Africans kuleta mchezo wao katika dimba Amani Complex. Sina la ziada mpaka wakati mwingine. Cha kusihi ni kusubscribe, kushare na kucomment kuendelea kupata yale mazuri ambayo yanapatikana UBA TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
UBA TV, excellence is our signature.